Ili taasisi au kampuni iwe sustainable au iwe endelevu, bima huwezi kuiacha. Nikupongeze sana EFM na management, Sebo na timu yako, kwa sababu niwaambie kitu kimoja. Leo hapo mmejenga hili jengo la gharama kubwa, mmeona thamani ya hili jengo. Nimepita vituo vya TV na radio, you guys you are amazing. Nawapongeza sana, nawapongeza sana kwa kweli, mmefanya mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo mmeona thamani ya kukatia bima vifaa vyenu. Kwa hiyo leo EFM kwa maana mali zake zote na wafanyakazi wake wote wana bima kutoka NIC. Nawapongeza sana. Kwa hiyo nyinyi ni wakubwa na tunajivunia kuwa na nyinyi na tutaendelea kuwa na nyinyi. Asante.
Asante sana mkurugenzi kwa sifa hizo nzuri kabisa, na mimi ningetamani nifahamu mambo mawili. Kwanza, tunafahamu dunia sasa hivi iko katika masuala ya kidigitali, kuna digital solution nyingi sana, na miaka mingi nyuma ilikuwa ili mtu apate huduma lazima aende katika ofisi za NIC kukata bima, atajaza makaratasi. Natamani nifahamu, msikilizaji wa Joto la Asubuhi asikie namna gani NIC mmekumbatia masuluhisho ya kidigitali kwenye huduma zenu. Lakini pia jambo la pili, tunafahamu sasa hivi mtu anapata labda bima yake inaisha wakati wowote. Kuna ushirikiano kiasi gani kati ya NIC na taasisi za kifedha kumwezesha mtumiaji wa bima kukata bima yake haraka kwa muda wowote ambao anataka yeye mwenyewe?
Nashukuru kwa swali zuri sana. Kwa niaba ya wasikilizaji ni kwamba naomba niwaambie kitu kimoja. Taasisi hii imefanya mapinduzi makubwa sana ya kidigitali ukilinganisha na makampuni mengine. Pamoja kuwa na mtandao wa ofisi nchi nzima, lakini bado tumeangalia swala la digitalization. Kwa maana kwamba leo tuna app yetu kama umeshaisikia inaitwa NIC Kiganjani. Ndugu zetu wasikilizaji na watazamaji wanaweza wakaingia kwenye simu zao za Android pamoja na iOS, ukakata bima kupitia simu yako. Kwa hiyo download tu NIC Kiganjani, utakata bima hapa hapa ulipo bila kuja ofisini, na ndani ya dakika moja. Na ukiangalia application yetu ni user friendly, kwamba within 1 minute tayari una bima yako na inakuwa iko active vizuri kabisa. Lakini vile vile tuna application nyingine ambayo inaitwa NIC Rafiki, ambayo yenyewe sasa unaweza ukakata bima kupitia WhatsApp. Ndugu zetu atatueleza WhatsApp number ni ipi. Kwa hiyo unaweza ukaingia pale kwenye WhatsApp ikakuhudumia kama vile una chat na Kafiti akiwa NIC. Ndani ya dakika moja unakuwa umekata bima. Lakini unaweza ukakata vivile kupitia website yetu. Kwa hiyo ndio maana tumesema digitalization ya NIC imekuwa enhanced kwa kiwango kikubwa. Lakini tukija kwa issue za renewal, kwa mfano bima imeisha. Lakini kabla sijaongelea hilo, tuna partnership na mabenki yote makubwa kwa maana ya huduma za bank assurance. Tuna NMB, tuna CRDB, tuna NBC, tuna TCB. Wote wale ni mawakala wetu. Kwa hiyo unaweza ukaenda benki ukakatiwa bima, unaweza ukatumia simu yako Voda Bima, IDPs zote wanakata bima kupitia. Kwa hiyo sisi bima yako ikiisha, tunachokifanya miezi mitatu kabla ya bima yako kuisha, tunakupigia simu kwamba ndugu Masanja, bima yako itaisha tarehe fulani mwezi fulani, tafadhali jiandae kwa ajili ya kukata bima. Kwa hiyo unaweza ukaona mapinduzi, na ikishafika miezi miwili tunakupigia tena. Ukibaki mwezi mmoja, Mheshimiwa Masanja, tunakupa message. Kila wiki tunakupa message kukukumbusha. Lakini sasa kutokana na mapinduzi haya tumekwenda mbali sasa. Tunategemea kuanzia mwezi wa 8 tuna poto tunaianzisha. Yaani wewe kabla ya bima yako kuisha unaweza ukawa unalipa kidogo kidogo. Yaani tukakutengenezea control number, ukawa unalipa kidogo kidogo. Ikifika muda wa bima yako imeisha, tayari moja kwa moja hata upigi simu wakati huo huo inakuwa active. Kwa hiyo unaweza kuona mapinduzi ya teknolojia. Sisi kama taasisi tumewekeza kwa kiwango kikubwa sana. Tumewekeza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo watazamaji na wasikilizaji wa EFM, NIC sisi ndio bima. Kwa bima hizi Za maisha kama nilivyotoka kuiongelea hizi za mtu mmoja mmoja, zenyewe za kwa sababu zina maswali, zenyewe unatakiwa ufike ofisini, na kama nilivyotangulia kusema ofisi zetu tuko nchi nzima, tuko mikoani na wilayani. Kwa hiyo hiyo unaweza ukafika, lakini kuna hii ambayo inaitwa Beam Life, yenyewe ndio unaweza ukakata, yenyewe ni bima ya maisha, lakini iko ina nature ya uwekezaji, kwamba unakata ambayo kwa mwezi unachangia minimum shilingi 5,000. Unaweza kuona kwamba bima ada zetu zinamgusa mpaka yule la mtu wa chini, shilingi 5,000 kila mwezi, the minimum. Lakini wakati huo huo kila mwaka unapata interest ya zaidi ya 7.5 interest kila mwaka. Hiyo ndio unaweza ukaikata kupitia NIC Kiganjani na maeneo mengine. Kwa hivyo tumerahisisha katika eneo hilo, lakini katika eneo ambalo nilitaka nilifafanue vizuri kwa niaba ya wasikilizaji. Mpoki najua ni mtu anayejali sana familia na vipindi vyake amekuwa na pamoja na Dina na wafuatilia kwa kiwango kikubwa sana. Watoto wengi wanapata shida kubwa sana baada ya wazazi wao kufariki. Kuna product moja nafikiri tutakwenda kuilaunch hivi karibuni ya mzazi ambaye mtoto wako yuko shule, mfano utalipia shilingi 20,000 mpaka 50,000 kwa mwaka, 20,000 mpaka 50,000, ambayo nafikiri muda si mrefu tuna mtaalamu wetu hapa wa bima za maisha tutakuilaunch, kwamba yenyewe una katika 20 mpaka 50. Kwa mfano ada anasoma Mikocheni sekondari, ada ni shilingi milioni 2 kwa mwaka, utalipa 50,000 tu. Let's say ameingia form 1, imetokea umefariki mzazi, maana yake sisi NIC tutamlipia ada mpaka atakapomaliza form 4. Sio tumeelewana vizuri? Wewe umelipa elfu ngapi? 50,000. Kwa hiyo maana yake atasoma form 1 na shule hiyo hiyo hatohama. Kwa hiyo una uhakika wa mtoto wako kusoma shule unayoitaka. Kwa hiyo utamlipia kila mwaka. Kwa hiyo ikitokea umelipa tu nani moja umekwenda na maji, maana yake yule mtoto tu hakika kwamba atamaliza hiyo shule. Kwa hiyo hiyo tutakuja, kwa sababu tayari tuna partnership, tutakuja kuilaunch hapa hapa siku si nyingi, sababu sasa tumeshakuwa wadau wakubwa.
Maneno mazuri hapa. Nataka niwaambie kwamba mkataba tumesaini na NIC una gharama ya total claims almost bilioni 10. Bilioni 10. Na leo hapa ndani kuna baadhi ya wanafamilia wa EFM tumeshawakatia tayari bima ya maisha na watapokea polisi zao leo hapa hapa. Na kiutaratibu tumekata kama EFM niaba yako, kama kuna claim EFM anaifanya, lakini sisi tutairudisha kwako au kwa familia yako. Kwa hiyo kama kuna lolote limetokea tukiclaim kwa NIC, kama ni kwa Tunu tunarudisha kwa familia ya Tunu. Sasa utatuambia kama ni husband au kuku, tutajua.